Waziri Mkuu Mhe.Kassim Majaliwa amesema serikali itaanza mchakato hivi karibuni wa kupita katika mashamba yote ya uwekezaji ambayo hayajaendelezwa, hasa wanaojihusisha na kilimo cha zao la mkonge, kisha kuwanyang'anya na kuwamegea wakulima wadogo wenye mahitaji. Mwanahabari wetu William Ngazija na taarifa zaidi kutoka jijini Tanga.
Akizungumza na wakulima wa zao la mkonge, watumishi wa serikali pamoja na viongozi wa chama na serikali ngazi ya taifa na mkoa wa Tanga, Waziri Mkuu Majaliwa amesema lengo hasa la serikali ni kufufua zao la mkonge.
Tumekuja kuja kufufua mkonge. Wale ambao wanalima waendelee, wanaotamani kulima wajitokeze. Tutafute mbegu, tuzungumze na wawekezaji wenye vitalu, tunataka mbegu zaidi. Ukitoka Segera unapokuja huko Hale, kuna mashamba pale kila iweki ndio ile minara ni minara mingi, kumbe ni mabomba ya gesi yanayosema mwenyekiti. Hakuna mkonge pale chini. Kama eneo hilo umeshindwa, tutalichukua ili tuwape wakulima wananchi nao walime.
Katika mkutano huu uliolenga kusoma taarifa ya hujuma zilizokuwa mali za mamlaka ya mkonge nchini, kisha kampuni ya Katani Limited imilikisha kinyume cha utaratibu, mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Gerald Msabila amebainisha changamoto mbalimbali.
Wakulima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanalalamikia. Usielewe taarifa ya kwanza na ya pili ni zipi? Hizi ni taarifa mbili tofauti. Wa kwanza ulihusu madeni ya mkataba, waingie wakulima wao wanaingizia kampuni ya Katani, inatakiwa kuwalipa, haiwalipi. Kwa hiyo jambo hili ni lingine, na ndio maana wakiwa wafanyakazi ambao walijichukulia mali bila za nchi yetu.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameendelea kuwadharisha Watanzania kujikinga kujua madhara ya ugonjwa wa homa ya mapafu kusababishwa na virusi vya korona.
Tanzania. Ni kweli tunalo tishio la mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu ambayo inasababishwa na kirusi cha korona. Tishio liko kweli, na tunaona jana nilisema nchi 51 zimeathirika, leo asubuhi ni nchi 53. Lakini jambo jema, bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu ni salama, na tunawashukuru sana viongozi wa dini kwa kutuombea.
Kutoka hapa katika jiji la Tanga ni William Mgazija, ITV.